Yes, hello guys, is Oman Dangulo Official na tuko hapa hivi, tuko tumetulia tu hapa home. Ya, ni kung'ang'ana, tunang'ang'ana juu chini, tuone kama tutaweza kufaulu hii mambo yetu. Ya, niko hapa na Junior. Junior, acha kujificha, kaa hivi. Ya, kaa hapo. Cameraman Junior anaonekana fine. Ako best. So guys, I hope mliona last episode tukiwa na Junior kile kilifanyika, but ni God tu, nasemanga kila kitu ni God na Mungu akishasema hawezi kuacha ni hawezi kuacha, anakuanga na wewe hapa kwa hapa. So sisi tuko poa, tuko fiti, pengine Junior achukue mic awasalimie, then Junior, ngoja kwanza, hebu wasalimie kwanza, niko na mambo na wewe, salimie.
Yes, hello guys, a boy Junior, tuko hapa, tuko nyumbani. Tumekaa tu hapa. Mimi nasema tu mtuombe, muombe Dangulo, Auntie Eunice, Auntie Jackie.
Eh, ja.
Muombe hadi cameraman. Mimi nasema tu mtoke kwa maombi, wakati tunaomba pia sisi, pia nyinyi naomba mko, pia nyinyi mnaomba na niyo tu.
Kuna ingine umesahau kuambia.
Gani? Support.
Yes guys, nilisahau kuambia mambo na Junior, ni ule kijana mwenye ulisaidia vile mama yake alifurahi nini nini, umesahau kusema hiyo. Hebu waeleze tu watu wajue kazi yako vile ulifanya. Unajua hiyo ni kazi mzuri mbele ya Mungu. Yes guys, acha niwaeleze. Manze, sijui kama mliona ile episode, although iko kwa channel ya Junior, but some people wanajua mfanyi poa. Nilitengenezea Junior channel yenye mambo kama hiyo ikipata at least mnakimbia mna watch, but saa some of you maybe tuseme ni kuignore ama maybe amjui Junior kona channel. Junior kona channel inajiita Junior Show. Ya, na postingi vitu zake hapo. Na postingi vitu zake hapo. So guys manze, endeni msupport Junior, endeni msupport Junior. Na Junior niko naambia mkumbuke kuambia subscribe kwa channel yako sasa nini. Unaona? Guys manze, supportini Junior, subscribeni kwa channel yake, msimsahau. Pia ni kijana pia amenisaidia hapa na pale, amekuwa akinisaidia hapa na pale, so msijaribu kumsahau. Supportini guys. Kuna history yenye Junior aliponesha ule mtoto alikuwa anagonjeka kifafa. Huyu mtoto kumbe mtoto mamake alituambia huyu mtoto aligonjeka kifafa for 7 years. Alikuwa anasema miaka 7, si ndio?
Eh.
Aligonjeka kifafa for 7 years, but vile Junior alimshughulikia kijana sasa ako fine, ako poa sasa hata watu ungekuja na yeye mwenyewe, ungekuja na yeye aseme ushuhuda yeye mwenyewe. Ama yuko karibu.
Hawakukuwa nyumbani.
Wako nyumbani. Ama ukwenda kuangalia huko,
Nilienda kuwapata, mama yake alisema wayuko ameenda kucheza.
umeenda kucheza? Kwani hujui pale wanacheza? Si unaenda tu nawaita. Ama nikupatie ruhusa uende uangalie.
Eh. Tena tuna kesho ndo nitakuja naye.
Kesho ama jioni, si ndio? So guys manze, ni venye huyu boy sahi hayuko karibu, but Junior kitu alifanya manze ni amesaidia huyu kijana sana, na kusema kweli huyu kijana saizi hata aanguki. Tangu aombewe na Junior, huyu kijana aanguki kabisa. So ni tuendelee tu kushukuru Mungu, tuendelee kushukuru Mungu zaidi ili aweze kupatia Junior nguvu mingi. Unaona, aweze kupatia Junior nguvu mingi za kujiprotect. Unajua pia unapatanga sometimes manze, mnashughulika mambo ya boma, napata Junior na cameraman wanachukua nanga tu wanasema twende tufanye update. Unaona? So unapata mambo imewapata huko. Then unapata some fans wanaanza kusema Dangulo anakuanga wapi. Unajua kwa hii boma ni kubwa na pia hii boma iko na mambo mengi, alafu pia unapata mimi nashughulikia mambo na ile nyumba yenye walisema nijenge. So unapata ni mambo ni mengi. So but guys manze, msitusahau, zidini kutusupport. Mambo na nyumba ndawekea kwa community pale nimefikisha hiyo nini, pale nimefikisha hiyo mjengo. Niliwaambia jana kwa live, niliwaambia jana kwa live nimebakisha tu kuweka mabati, na hiyo mabati natakana hapo ni around 25, but bado so far sijapata mtu yote ananisaidia kuhusu kujenga nyumba, sijapata anybody mwenye ananisupport, sijapata hata mtu mmoja kunisupport, but I hope kabla hizi masiku ziishe ndapata mmoja ama wawili wa kunisupport juu fundi alipima akaona hiyo, akapata hiyo nyumba inahitaji only 25 mabati 25, yani nyumba ya mabati 25, so ni mabati peke yake. Ndaweka community pale nimefikisha nini hiyo mjengo, then mtaelewa. So guys, mi niko poa, niko fiti, tuko hapa hivi kung'ang'ana tu, kung'ang'ana tu hapa na pale. Then muombe cameraman wetu sana juu cameraman wetu kuna mtu anamchanganya, kuna msichana fulani anamchanganya cameraman, na tulikuambia uchange. Hata malaika alikwambia wachana mambo na huyu msichana. Sasa alikwambia achana mambo na huyu msichana, haukusikia. So guys, try to pray for cameraman. Cameraman kuna msichana anamchanganya, na nilikuwa mtume kutoka, mimi nilikuwa Angel Monica alisema.
Mtume kutoka
Mtume kutoka alisema ilikuwa Monica ama mtume kutoka. Mambo ya cameraman abadilike, aachane na huyo msichana wa kumchanganya. Ilikuwa Angel Monica. Si ilikuwa juzi.
juzi ilikuwa mtume wa kutoto
Tukiwa pale. Tukiwa pale. Ilikuwa kutoto, si ndio?
pale ilikuwa Moni.
Pale Monica, si ndio? Ilikuwa Angel Monica. So cameraman ufuatilie kenye Angel Monica alikwambia juu hata huyu msanii hajanibamba. Alafu there is this fan mwenye alisema anataka Junior na Junior ulisema huyo mama mwenye anasema anakutaka si mtu mzuri, si ndio? Junior mwenye alisema ulimwangalia aje, ulimsikia? Tulikuwa nasikiza tu voice yake. Wewe ulimsikia aje ndio ukajua huyu mtu anataka tu kukutumia?
Venye alikuwa anaongea ndo nikajua hapo anataka kunitumia.
Anataka kukutumia. Bana, no, ukiona watu kama unaniambia, sawa? Ukiona watu kama huko kwangu unaniambia. Usikose kuniambia. Sawa? We nichafuka.
Matope.
Jamaa tope imejaa, alafu ile nyumba tulikuwa tunatengeneza ile ndio na nini? Ndio inaleta nini sana. Inaleta story na matope sana. So cameraman uko sawa? So Junior, mimi nataka nini tu nitoke hapa niende nishughulikie mambo na home, tuone mambo na ile nyumba. So unajua ni machoko mafundi. Nataka niende nishughulikie huko nione. So sijui nitakuacha na cameraman kidogo. Naweza kuacha na cameraman kidogo. So kama unaweza pata kama unaweza baki na cameraman itakuwa sawa. Juu mimi I'm going naenda. Naenda, but I hope uko sawa, si ndio? Eh? Shika. Cameraman uko sawa na Junior? Eh? Shika. Haya.
Naona huku maembe zimemea. Sasa
Rada.
sema kumaliza shule. Huyu mtoto ni wa nani?
Wewe umekuja saa ngapi?
Si nimetoka tu sahii shule, nimeendewa na wale akina Irene.
Irene.
At least exam imeisha. Hiyo shule ikuwa mchezo.
Ngoja, huyu ni Nancy kweli?
Si ni mimi. Sada. Ni na huyu mtoto ni nani?
Nancy. Nani? Huyu. Wewe umeshatoka shule?
Si kwanza niambi.
Si ilikuwa ni kukujia ama?
Sasa mi nimengojea mnikujie, mi sijui napiga hadi simu yako upatikani. Mi nikapigia tu akina Irene wakanikujia.
We?
Alafu huyu mtoto ni wa kina nani mnachili naye hapa?
Mimi huyu ni brother yangu.
Toto, unaitwa?
Junior.
Ati brother yako.
Huyu ni ndugu yangu.
Brother yako
So Nancy, Guys manze, najua tulikuwa tuna shoot.
Aya, mna record.
Guys manze, najua some of you hamjui Nancy. Mimi nilikuwa nafanya nini? Nafanya update juu si unaona hapa home kumechange. Hapa home kumebadilika na kuna mambo mengi sana hapa home. Na sikuwa nataka kuja hapa home, nilikuwa nataka niende nikupeleke pale mama na dad wako.
Ati mom na dad.
Nilikuwa nataka nikupeleke pale mama na dad wako.
Ati dad.
Eh?
Siku hizi uko na dad mwingine?
Dad mwingine mgani?
Kwani si unajua ili happen ya dad huko Kongo?
Kai. Sina
Dangulo, si tulizika dad ama umechanganyikiwa?
si nyinyi ndo nyinyi mnasemanga mlizika dad. Dad ako uhai.
Eh, juu dad alikufa na before niende shule tuliacheka tumemzika.
Alikufa mlizika mtu ama mlizika mgomba?
Si tulizika mgomba juu sasa kama dad hakuwa anapatikana tungefanya nini?
Okay, sasa sikia. Mimi nilienda niling'ang'ana, nimeng'ang'ana nikang'ang'ana hadi nikatoa dad Kongo. Alikuwa amewekwa ndani ya chupa. Unaona?
Ati ndani ya chupa?
Na ukiona hapa hivi home vile kunakaa hivi, hakukuwa kunakaa hivi ni sababu yangu. Unaona? Hapa home hakukuwa kunakaa hivi. Dad alikuwa amewekwa ndani ya chupa. Nyinyi mnasemanga sijui mlizika dad, sijui mlifanya nini.
Nani alikuwa amemweka ndani ya chupa?
Wewe hata sijui nani anaweza kuelewa.
We nielezee tu. Unajua nimekaa 13 weeks shule.
Ona vile umechenchia wapi? Umechenchia wapi? Kwa kina umechenchia wapi? Kwa kina rafiki yako ama wapi?
Eh, juu sasa hadi sikuwa na
Na ulikuja saa ngapi leo?
nimekuja leo saa 6. Exam iliisha huko masaa 5 hivyo ilisha. Exam iliisha saa 4:30.
Jana. Jana.
Eh, jana. Ndo sasa tukabook gari hivyo tukaanza kukuja, tumefika leo saa 6. Eh, iliisha jana.
So hapa hivi home mimi sikuwa nataka kukuja hapa home. Juu hapa hivi home ni kugumu.
Ni kugumu aje?
Mambo ya hapa nyumbani ni magumu sana Nancy.
Zile mamambo mjaimaliza.
Mambo gani?
Si hizi mamambo za boma sijui nini.
Si mimi nakwambia hapa hivi home ni kugumu. Unaona unakumbuka Auntie Eunice, Auntie Jackie,
Ule ndo besti kwanza.
Auntie Eunice.
Eh.
Sasa Auntie Eunice, Auntie Jackie na huyu sister ya Guka.
Eh.
Sister ya Guka sasa hao ndo sasa walikuwa mashetani kwa hii boma, unaona?
Ati Auntie Eunice, hebu ngoja, umesema Auntie Eunice?
Walikuwa na si ndio?
Ai, hapana, hiyo naye mmemwekelea. Mi vile mi najua Auntie Eunice, ai sidhani.
Sasa si ndio nakwambia. Si ati saizi ako sawa, unaona?
Atakuwaje shetani na yeye ndo amekuwa source of support.
Saizi ako sawa. Saizi Auntie Eunice ako sawa, lakini alikuwa kuna group walikuwa wameform yao ya kiuchawi, unaona? Ya kiuchawi ya kutaka kuchukua hii shamba yote. Unaona hii shamba yote ya dad ni kwenda kuchukuliwa.
Mm. Mbona wachukue shamba? Nini ni inawasumbua watu?
Si hivyo ndo walikuwa wanataka kuchukua hii shamba, but sasa nimejaribu kufightia hii mambo ya hii shamba. Nimefightia mambo ya hii shamba mpaka at least hiyo title deed tuko nayo. Unaona?
Haya, mlipata?
Hebu kimbia muitie Auntie Eunice anisaidie kueleza. Juu sasa mimi nikijaribu Auntie Eunice ako.
Auntie Eunice ako huku hata?
Juu unajua sasa mimi nikijaribu kueleza unapata unielewi. Okay, I have
Sasa mi ndaelewaje? Unajua aki mnakuanga na mambo mingi kwa hii familia, mi hadi sitakangi tu kukaa huku aki.
my fans out here. Hebu wasalimia, najua najua tuko na our fans support hapa na pale. Hebu wasalimie, waambie umekuwa wapi, waambie unajua maybe wengine wanasikia tu Sister Dangulo.
Kai, by the way, hadi wanashangaa nilitoka wapi.
Hebu waeleze tu, chukua tu time yako kueleza pale umekuwa nini nini, ulikuwa unasomea area gani.
Sawa. Na huo Auntie Eunice akuje kwanza, nataka kuelewa hizo story.
Okay, utaelewa tu. Na hapa hivi utajionea mambo. Si ushaichukuliwa na watu wa Maxwell? Okay, wakakuweka sijui kwa makaburi.
Mm. Aki mi sipendeleangi hizo mavitu.
Sasa si ndo nakwambia sasa hapa ndo kubaya. Wewe unadhani umekuja home?
Acha kwanza nisalimie watu. Saseni guys, mi naitwa Nancy. Mi ndo sizi ya Dangulo mwenye mnasikianga. Hiyo time yenye sikuwa juu wengi wenyu ndo mnaniona sahi, hamjainiona. Wengine mshainiona mkashangaa nilienda wapi. Nilikuwa shule. Nisomea boarding, nilioptingi kwenda boarding juu ya hizi mamambo ziuendelea huku. So nilikuwa boarding na huko Murang'a, but saa nimerudi huku home Nairobi.
Unasema nakuja.
Ndo nasikia kuna makesi yo, maybe wengine hadi mni inbox mniambie ni nini inaendelea juu Dangulo wetu hadi akinielezea sielewi. Mara nasikia ule best auntie wangu Auntie Eunice ndo walikuwa wamegeuka wamesaliti akina Dangulo. Sasa mi hadi sielewi, but from now henceforth mtakuwa mnanionaona hivi tukiwa update. Yeah, kuna kitu ingine nafaa kuambia
Uambie umetoka kufanya nini? Umeambia ulikuwa unafanya mtihani.
guys?
Kuna watu walikuwish success hapa hivi lakini walikuwish tu ile ya pite mtihani.
Oh yeah, asanteni wenye mlini wish success. Nilikuwa nafanya exam of course before mtu amalize shule, si hukuwa nafanya exam kwanza. Nilikuwa nafanya exam.
Unaweza fanya exam na ukose kujaza kila kitu.
Nilijaza, sikuwa na rada niliacha.
So guys, huyu ndio sister yangu kwa wale hamjui, ndio sister yangu. Nini? Hebu kimbia ukuje na yeye hapa. Kimbia ukuje na yeye.
Kwani anafanya nini huko?
Ona alikuwa anafanya nini? Hebu ende umwambie, although ni mbali kidogo. Ende umwambie kuna mgeni wake. Ende umwambie kuna mgeni ndo akuje. Sawa?
Yaani auntie hawezi kuja kama hajaambiwa huku kuna mgeni.
Sasa unajua tu auntie anapendanga marada. Ni lazima sikie kuna nini, kuna mgeni nini nini ndo akuje. So Nancy, hapa hivi home sasa itabidi tu ni ukiona kitu chochote sasa hapa hivi ni maombi. Hiyo ndio kitu kwa hapa, chakula iko hapa ni maombi. Alafu kuna kitu kingine, ukicheza sana kuna mtu atakutandika, kuna mtu atakuchapa, anaitwa Mtume wa Kutoto.
Nani? Nani?
No nonsense man, atakupiga.
Ananipigia nini haki?
Walai mimi sikudanganyi. Kuna mtu atakuchapa vibaya sana. So ni uchunge tu. Ndio huyo anti wako.
Hey, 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 Nancy, Nancy, Nancy.
Hey, auntie.
Ai, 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 nimekumisi sana. Wow, eh?
Hadi mimi
Manze, jo, tumekuombea kwa mtihani mam. Katu.
ndapita. Na we utakaa na huku kwa shamba hakuna viti mingi.
Tumekuombea. Ah, mimi nakaa hapa. Nakaa hapa.
Oh. Auntie uko aje?
Ko sawa.
Hey, nimefika huku napata ni maembe tu.
Kuna maembe na maneno ni nyingi huku, lakini kila kitu itakuwa tu sawa.
Mbona kila kitu ananiambia, kila mtu ananiambia maneno maneno. Kwani ni nini inaendelea?
Maneno ni nyingi sana.
Mbona vitu zinakuwa worse kila siku? Hebu nielezee auntie.
So unajua venye Dangulo alienda huko Kongo, akakuja na babake. Sasa unajua tulikuwa tushazika babake Mgomba. So unajua sasa kutoka hapo maneno ikakuwa nyingi.
Nakumbuka. Na auntie, kuna hizi stories zenye nasikia. Ati ulikuwa umeshikana na wachawi. Yaani auntie, na vile mimi nakutambua. Aki Auntie Eunice. Kumbe mlikuwa mmeshikana na wachawi, nyinyi ndio mnatesa Dangulo aki na mnaona huku wa peke yake.
Ilibidi hiyo nayo ni ukweli, hiyo si uongo. Tulikuwa tumeshikana na wachawi juu tu ya hii shamba. Sasa kitu kingine, juu tu ya hii shamba.
Pia wewe ulikuwa unataka hii shamba auntie.
Hata mimi hata sikuwa nataka hii shamba, ni ile sister ya babu ule Sylvia ule sasa nataka tuingiza kwa hiyo uchawi tumfanyiage kazi juu ya hii shamba.
Shida ilikuwa Isha.
But hiyo yote umesikia?
Okay, ilikuwa wewe unajitakia ama
Mimi nikutumwa nilikuwa natumwa. Mimi sikuwa nataka hata kama sijielewi.
kama ujielewi?
Juu hata saa hii hata kama si Dangulo na mtumishi mwingine kutoto saa hii hata sijui ningekuwa wapi.
Aki auntie.
But yote ilifanyika, tuachie tu Mungu.
Na vile auntie, mimi najua wewe unajua kuomba, aki unapenda kuomba.
Au nilikuwa nimeingizwa mahali pengine hata wewe ningekutoa kafara yake. Lakini nilikuwa nimeingizwa mahali pengine.
Mimi Kai Dangulo, kwani kuna mtu ananitafuta na sijui?
Sasa mimi nakwambia sisi wote tunawindwa.
Nakwambia hata
Kuna huyu anti wetu ule Sylvia.
Sylvia huyo
Si unamjua?
Namjua.
Ule sister yake babu. Sasa huyo ndo ametengeneza squad. Unaona huyu mtoto mwenye uko hapa mwenye unauza sijui mtoto mgani. Huyu mtoto amenisaidia sana na hata usimuite mtoto.
Junior
Junior, hebu simama, uko na kazi hapa, simama. Nachukua time yako kuangalia huyu kani Nancy ama ni Pepo.
Ngoja, kwani ako na hiyo power ya kujua mtu kani ukweli?
Tulia, tulia, tulia. Auntie
Amesema amekuja na nani?
Eh?
Amesema amekuja na nani?
Nimekuja na beshte yangu mwingine anaitwa Irene
Umekuja umeleta.
Huyo msichana na nani mwingine?
na cousin zake.
Usitembee nao. Ni wabaya.
Umesikia?
Lakini si mimi ni Nancy.
So, huyu kijana usimuone, huyu kijana anaweza kusaidia in any way. Unaona? Yaani huwezi patikana kwa shida kama uko na yeye. Na hata ukipatikana kwa shida atakusaidia. Unaona? So usimuite mtoto ama useme yo nini nini. Alafu yeye ni kama sasa ndugu yetu. Unaona? Ni kama brother yako sasa.
Amekuwa brother.
Unaona?
Niko sawa basi.
Saizi pekee tuko hapa tunatafuta wazazi wake. Na kuna watu bado wanamuinda.
Pia yeye hana wazazi.
Pia yeye ana wazazi. Kuna ako nao lakini hajui pale wako. So tunajaribu kutafuta tuone kama tutapata wazazi wake. Tuko kwenye hii harakati ya kutafuta wazazi wake. So hapa hivi najua tukipata wazazi wake at least tunaweza mpeana kwa wazazi wake ama bado tunaweza kaa na yeye pale atachagua.
Mm.
Unaona? Pale atachagua. So ni kama ndugu yako anaitwa Junior. Junior, huyu ni Nancy sister yangu, sawa?
Mimi sister yake Dangulo mdogo.
So ni kama bado sister yako, sawa? Na ukiona kitu yoyote mbaya inamfanyikia unamwambia. Umesikia?
But Nancy kwa hii boma ni kukaa tu na kuomba. Cause kuna watu wanaenda kwanza huyo Auntie Sylvia huyo.
Mm.
Huyo hata akisikia umekuja hata sijui itakuwaje.
Mi hata nikaulizwa naweza sema
Juu mimi ananitafuta usiku na mchana.
Si mimi ndawaacha hapa mpige pige tu story na Nancy. Acha nikama acha niangalie. So unaona hiyo nyumba nime tu hiyo mamiti nini nini. Ndio nataka nini nione pale fundi amemfikisha alafu.
Sawa.
Sawa.
Bedhe nikipitia hapo nimeona nyumba fulani inaendelea kujengwa.
Hiyo nyumba na kuna anti nani mweleze kuhusu mambo na hiyo nyumba nini.
Hebu ni update aki mi kwanza nimechanganyikiwa nasikia tu kurudi shule hata.
Manze hiyo nyumba, unajua hata Dangulo hiyo, Umeona tu ajenge hiyo nyumba.
Mm.
Pesa ya kujenga ndio inasumbua, lakini najua kwa uwezo wa Mungu watamaliza.
Mm.
So unajua hii shamba sasa, huyo Auntie Sylvia ako na nini mbaya nayo sana.
Mm. Mhm.
Yote mimi nilikuwa nao, nilikuwa kwa hiyo nini, kwa hiyo deal.
Mm.
But sasa nikaona, ai, ni kama mimi nachezewa, unaona?
Mm. Wewe ndo unatumiwa hapo.
But nikawa natumiwa, nikawa mimi ni ngazi tu ya kupandiwanga tu na kufanya maneno mabaya.
Mhm. Mhm.
Mimi Auntie Eunice nilikuwa mtu mzuri, lakini hapo nyuma ungekuja hata Dangulo niamininga, hajaijua kama sasa niliokoka tu kabisa.
Namjua huyo vile anaweza. Aki. Mm.
Yaani unionanga anaona ni kama naweza rudi huko, but huko siwezi.
Mi aki kusema kweli hadi mi nimeanza kukushuku.
Hata na dawa. Eish, huko chenye niliona.
Mm.
Kazi ni kutoanga tu, ai hapana, huko hapana. Huko acha tusahau tu, lakini but ile kitu iko ni kuomba tu kwa hii boma Nancy, juu ni boma yenyu.
Mm.
Mimi sina haja na shamba yoyote hapa. Naona story tu na shamba.
Mm.
Hiyo ni shamba yenyu. Unaona? Sasa Dangulo,
Ama anti wewe unaonaje? Si tunaweza uza hii shamba tuende tubai shamba ingine mahali pengine.
Ai hapana, hii ni shamba yenyu, hakuna haja kuuza. Ni ile tu kuomba maombi tu. Unaona? Hii shamba hakuna wenye mnaweza toka kwa boma yenyu, tu mnaacha boma juu maneno za Mungu yuko.
Juu mi.
Na Mungu anaona kila kitu. Sasa hata hakuna haja ya kuhama hapa.
Mm.
Umeona? So unajua venye Dangulo alienda huko Kongo akafanya juu chini, akatoa baba yake kwa chupa akakuja. Maneno ilikuwa nyingi.
Aki sasa mbona?
Utaelewanga tu pole pole, the more umekaa, utakuwa unaelewa tu pole pole.
Mm.
Lakini vizuri na mimi na ule auntie yako Jacob mwingine pia tusha born again.
Mm. Hey!
Tulishaokoka. Yesu ni Bwana katika maisha yetu.
Hey, hiyo ni good news. Wow.
Sasa hii tunakufanya tu Mungu kazi, maneno nyingi. Sasa Auntie Silver huyo sasa, huyo hata naona hata anaweza tumaliza sisi.
Mm. Mm. Eh, huyo ni mbaya.
Anatuinda usiku na mchana.
Huyo hata haezi badilika aki.
Unaona? Huyo hata unaona akikuja asikie tu huko.
Mm.
Au hata sijui.
Ama mi nitoroke niende niishingi tu mahali pengine.
Ah, huwezi toroka.
Juu mimi aki siwezangi kukaa bila amani aki.
Kutoroka nayo? Kutoroka nayo hapana. Toroka utaombewa tu. Tunamtuma kutotoa huku pia.
Juu mi najua
Pia utusaidia sana.
au wasaidia.
Tena huyu Junior usimuone hivi.
Mm.
Huyu kijana mdogo huyu.
Mm.
Pia ana power zake.
Haya.
Hata yeye ndio at least tuombea tunakuwa na ile nguvu.
Imani.
Juu sisi umeona.
Basi maisha ni ngumu sana huku.
Maisha ni ngumu huku, ushago huku.
Mm.
Lakini kitu tu poa cha Dangulo akae na shamba yao.
Mm.
Karibu hata tumuue. Mimi anti yake tu karibu tu tumuue.
Lakini hata huyu kijana wetu ananga.
Mimi tu ningeua mtoto wa dadangu tu juu ya shamba.
Hey.
Lakini
Sasa hata ungemuua alafu urudi kwa senses zako ungeshangaa.
kumbe nikutumiwa natumiwa. After all huyo Auntie Silver baki na shamba ashindwe katika jina la Yesu.
Amen.
Sangu msikia mimi, sikianga vibaya sana.
Ah, hiyo imenikasirisha sana.
Juu mimi unikuja hadi kwangu, huku janga hadi kwangu. Anaanza kufanya hizo mambo zake za uchawi. Hadi kwa nyumba sikaangi na amani.
Eh.
But ni kuomba tu na holy water, ni kuomba tu na holy water.
Mhm.
Hapo kina Dangulo na Junior pia wananisaidia.
Mm.
Tumo kutoto pia ananisaidia huku. So kwangu watawezana. Mungu yuko.
Mungu yuko.
Sasa vile nimekuambia, kwa hiyo boma Auntie Silver sana tupiga vita vita.
Mm. Mm. Mi hadi hizo vita.
Mimi nilikataa maneno yake kabisa, nilikataa, sitaki, sitaki na sitaki. Ai, sitaki.
Hizo si ni mambo. Kai.
Auntie.
Huyu ni Auntie Sylvia amenikuwa nakuelezea, ndio huyo sasa.
Ai, guy, mi siwezani na hizi mambo ama nitoroke.
Ndio huyu sasa. Ah, usitoroke, ndio huyu. Auntie Sylvia huyu.
Nancy, habari msichana wangu.
Nitike ama.
Ah, sitike.
Nimekuona nimefurahia sana.
Sitike.
Hebu kuja unihug.
Hey, akuhug. Ah, jaribu.
Nancy kuja.
Huyu ndo nilikuwa nakuelezea. Huyu ndo nilikuwa nakuelezea. Huyu. Sijaribu.
Wewe unachochea nini?
Ah.
Na ulikuwa mmoja wangu.
Sijakataa, nilikuwa mmoja wako lakini nilitoka.
Hadi wewe ni mmoja wao.
Na hata bado saizi wewe bado wewe ni mmoja wangu.
Hey, shinda hapo. Mimi.
Auntie, pia wewe ni mmoja wake.
Wacha kudanganya Nancy.
Abomination, mimi nikakuwa mmoja, nilikuwa mmoja wao sijakataa.
Ai, mi hadi sasa nimechanganyikiwa kabisa.
Lakini saa hii siwezi, ni ashindwe huyu. Huyu ni pepo mkubwa.
Wacha kudanganya Nancy na bado uko upande wangu wewe.
Ushindwe. Mimi ni kwa upande wako mimi. Mimi.
Nancy asikudanganye.
Junior, si guy, Junior, si unieleze ni nini inaendelea? Auntie, kwani pia wewe bado ni mmoja wao?
Junior ako hapa naweza. Siwezi kuwa mmoja wao na kuingiza box hapa ndo mfuate huyu.
Asijaribu kukudanganya.
Ah.
Nancy kuja unihug.
Ah.
Mi siwezi kuja kukuhug. Kwanza nasikia ulikuwa umedanganya hadi akina Auntie Eunice aki wakakuwa wachawi kama wewe.
Kabisa mwambie. Tulikuwa wachawi wakubwa kabisa juu ya huyu. Alafu kumbe si ni ngazi.
Aki Auntie Sylvia.
Huyu.
Kuja unihug.
Mi hadi gayu, hapana, mi huwezi nikaribia.
Ushindwe, usonge huko, usikaribia.
Shindwe, enda na huko.
Huyu anaweza hata kuchukua huyu.
Enda na huko.
Ushindwe.
Fire!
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 Holy Ghost fire!
Shindwe.
Fire!
Na ni kama anawaka
Holy Ghost fire!
Fire!
moto.
Fire!
Nancy, kuja unihug.
Ah.
Hapana.
Usiende.
Huyu mbona anakudanganya?
Nani? Wewe nakwambia.
Eunice, kwa nini unamdanganya na umekuwa upande wangu?
Ah.